إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. عباد الله، لله الحمد والمنة. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia katika kitabu chake, sema: wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, lau kama utahesabu na kujaribu kudhibiti neema alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kudhibiti neema hizo. Na neema kubwa zaidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huweza kumruzuku mja wake, ni'matul Islam, ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kukujalia kuwa Muislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: yahdi Allahu linurihi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza katika nuru yake yule anayemtaka. Kwa hivyo ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi kuwa katika Waislamu, basi ujue uko katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua mwenyewe kuwapa neema kama hii. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kana yaqul: inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbuhu. Allah subhanahu wa ta'ala humpa dunia yule anayempenda na yule asiyempenda. Ni wangapi katika kafara, watu waovu kama mfano wa Qarun, Allah subhanahu wa ta'ala akawafungulia katika dunia, walakin alhidayata la yu'tiha illa liman yuhibbuhu, kama fi al-adab al-mufrad lil-Imam al-Bukhari. Ama hidayah Allah subhanahu wa ta'ala hampi isipokuwa yule anayempenda. Fahmadillah ayuha almuslim, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ewe Muislamu, kwa sababu hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua na kutupa. Fahadha dalilun ala anna Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbuk, ni dalili kubwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupenda akakupa neema ya Uislamu. Falhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Na neema kubwa zaidi kuwa Allah akakujalia ni Muislamu tena katika ahli sunna, Khawas almuslimin, katika wabora wa Waislamu, ahli sunnati wal jamaa. Hadhihi neema adhima, na muislamu aishi akiogopa isije akapokonywa neema kama hii kwa sababu yake yeye mwenyewe. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Wangapi katika watu leo wameikosa neema kama hii? Wallahi, huwezi kujua utamu wa ibada na utamu wa maisha katika huu ulimwengu mpaka uujue Uislamu sahihi alioteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii. Na neema hii Allah subhanahu wa ta'ala akikupa, jitayarishe kuingia katika mitihani na majaribio, utizamwe subra yako katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول النبي الكريم عليه الصلاة والسلام: أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل، وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaonja mitume wake, aliwaonja kikweli. Hakuna ambaye ataona mitihani katika huu ulimwengu kama mitihani walioionja mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Sijui nianze wapi ili kuonyesha mifano ya namna mitume walivyopata mitihani, lakini mmoja katika mitume wa Allah atutosheleza kwa unmudhaj ya sabr waliokuwa nayo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Nabiyuna sallallahu alayhi wasallam khairu khalqillah alayhi salatu wassalam, kuletewa wahi mkewe Khadija radhiallahu anha ampeleka kwa Waraka ili amueleze yale aliyoyaona. Waraka amwambia, natamani lau kama nitakuwa na nguvu zangu. Idh yukhrijuka qaumuka, siku ile watu wako watakapokuondoa na kukufukuza hapa katika mji wa Makka. Qala awa mukhrijihum, watanifukuza mimi Makka? Yani madha faalt liajli la ilaha illa Allah, awa mukhrijihum liajli at-tauhid. Qala ma jaa ahad bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna yeyote ambaye atakuja na mfano uliokuja nayo isipokuwa ataudhiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wallahi Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kushiba siku tatu mfululizo, kama qalat Aisha radhiallahu anha. Katika dunia hakuwa na chochote ambacho akihitajia alayhi salatu wassalam, bali wakati mwingine akijikunja usiku kwa njaa alayhi salatu wassalam, lakini hilo alikumrudisha nyuma katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiwa Makka masahaba wake waadhibiwa. Khabbab ibn al-Arat kama fi sahih jaa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah ala tad'u lana ala tastansir lana, kweli hatuwezi kufanya chochote, basi dua ya Rasulullah, tuombee, adhabu imezidi kutoka kwa kufaru Quraish. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuallimuhum as-sabr, Mtume sallam awafundisha masahaba wake subra katika da'wa. يقول له النبي صلى الله عليه وسلم لقد كان في من كان قبلكم يؤتى بالرجل فيحفر له حفرة ثم يوضع فيها ثم يؤتى بالمنشار فيشق نصفين ويمشطون بأمشاط من حديد ما دون لحمه وعظمه لا يرده ذلك عن دينه. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuweza kuomba dua, akawaapiza Makuraish, Lakini awafundisha masahaba wake kuwa na subra katika da'wa. Awaambia sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wa kabla yenu, akiletwa Muislamu mu'min, akichimbiwa shimo, kisha akiwekewa msumeno katikati ya kichwa chake, fayushaqu nisfaini, akatwa vipande viwili. Sina upanga na msumeno. Nafikiri tukizungumzia msumeno mafahamu ile adhabu atakayoisikia anayekatwa na msumeno. Yushaqu nisfaini liajli tauhid, liajli alislam, kwa ajili ya kusema Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wangu. Auawa, hiyo ndiyo dhambi kubwa aliyofanya. Na leo uadui dhidi ya da'wa salafia, uadui dhidi ya da'wa ya ahli sunna, ma dhanbuhum? Wallahi ma nuridu alkarasi wala nuridu shay'an min ad-dunya, lakini pamoja na haya yote uadui mkubwa wafanyiwa kwa ajili ya haki walioibeba na wanaoitangaza. Na walikuwa wakichanwa kwa machanuo ya chuma baina ya mifupa yao na nyama zao, achanuliwa mtu nyama zake, lakini hayo hayamregeshi nyuma kuiwacha dini yake. Kisha akaahidi ahadi, na wallahi itakuwa hiyo ahadi bila shaka. Fahuwa sadiqu almasduq alayhi salatu wassalam qal wallahi layutimmanna Allahu hadha al-amr hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhsha illa Allah والذئب على غنمه ولكنكم تستعجلون. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wallahi na apa Allah atalitimiza hili jambo. Na leo tutasema wallahi hii da'wa hakuna yeyote anayeweza kuizuia, wallahi rabbi, hakuna anayeweza kuizuia. Itafika kule itakapofika, bi'izzi azizin au dhulli dhalilin, bi'izzin yu'izzuhu Allah subhanahu wa ta'ala man yasha'u min ibadihi. Allah ataifikisha hii dini na hii da'wa kule panapoishi wanadamu, itafika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinakum tastajilun, wengi kati yetu sisi tuna haraka, hatuna subra katika da'wa. Da'wa yahitaji subra, da'wa yahitaji jalad, na mengi yatakupata katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa utasimama katika haki. Chukua mfano wa masahaba katika vita vya Khandaq, kif sabaru ridwanullahi ta'ala alayhim. Wachimba Khandaq, njaa imewapiga kiasi cha kuwa kila mmoja amefunga jiwe katika tumbo lake kwa njaa. Leo sisi mitihani gani tuipata? Mitihani ya wanadamu wanaozungumza tu. Utamkuta mtu azungumza na mdomo mrefu na ulimi mrefu bila ya ilmu, azungumza na kukutusi na kuzungumza kila aina ya maneno, lakini haja kugusa katika mwili wako. Alhamdulillah, uko katika afya na salama, hakuna anachokufanya isipokuwa yale maneno na kuzungumzia tu. Masahaba wakapigwa na njaa, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unzur kaifa yuallimuhum as-sabr alayhi salatu wassalam. Waje kumshtakia njaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafungua matumbo yao wanajiwe moja. Fakashafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an batnihi alayhi salatu wassalam, wa huwa sadiqul masduq. Wallahi ilikuwa yatosheleza kuambia kwa maneno wa muamini. Amefunga mawe mawili wakati masahaba wamefunga jiwe moja, yani bimaana yeye amezidiwa zaidi na ile njaa kuliko wao, lakinahu sabara alayhi salatu wassalam, sabara. Mtume sallallahu alaihi wasallam amevunjwa meno katika vita vya Uhud, wakauawa wale anaowapenda zaidi katika masahaba wake. Sabara alayhi salatu wassalam. Auawa mfano wa Hamza radhiyallahu anhu na wengineo katika masahaba. Na pamoja na hayo yasbiru nabii sallallahu alaihi wasallam. Na haya yaliendelea kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mifano kama hii katika tarehe ya masahaba ipo mingi sana.
Mara kadha نعم يسمعون. Kwa mifano kama haya ukisoma katika Qasasul Anbiya utaipata ni mingi sana, na sitarefusha sana, naona nazungumza na naendelea kuzungumza na nikiendelea hivi sitamaliza, lakini nitamalizia na mfano mzuri sana ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika kitabu chake. Sote tufahamu yaliyowapata Banu Israil chini ya Firaun. Mengi katika mitihani waliyapata, na Musa alayhi salatu wassalam akaja kumlingania Firaun, akaikataa da'wa. Na lau kama ilikuwa ni kuna watu wa kufaulu katika kuipinga haki, mfano wa Firaun wangefaulu katika hilo, kwa sababu alikuwa na nguvu, ni mfalme, ana jeshi. Musa alayhi salatu wassalam hana chochote katika upande wa nguvu kukabiliana na Firaun, hana chochote. Ikiwa ni upande wa nguvu, alikuwa hawezi kivyovyote kupambana na Firaun, kwa sababu yeye ni mfalme, ndiyo kiongozi wa Misri. Kibri kiasi cha kuwa asimama na kuambia watu wake, alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Amdharau Musa alayhi salatu wassalam na kujiona bora kwa ile dunia aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kudai uungu. Lakini Musa alayhi salatu wassalam akawa na subra katika da'wa, akasubiri mpaka Allah akamuokoa kutokamana na nguvu alizokuwa nazo Firaun, hazikumsaidia chochote. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia Banu Israil asema, wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika alhusna ala bani Israila bima sabaru ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Tizama natija walioipata Banu Israil, sababu ni subra waliokuwa nayo katika yale yaliyowapata katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watammat kalimatu rabbika alhusna ala bani Israil bima sabaru, kwa subra waliokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala akawatimizia ahadi aliyowaahidi ya kuwanusuru. Na mifano kama hii iko mingi sana. Yusuf alayhi salatu wassalam mengi yalimpata katika maisha yake, mwisho awaambia ndugu zake, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin, kwa sababu ya subra aliyokuwa nayo. Bali hawakuingia peponi watakaoingia peponi isipokuwa kwa sababu ya subra waliokuwa nayo katika hii dunia. Walmalaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Walisubiri katika hii dunia kwa dhiki walioipata, walisubiri katika hii dunia kwa yale mateso walioyapata, lakini ni uhai mfupi sana. Wallahi hadhihi dunya qasira ya ikhwan, hii dunia maisha yake ni mafupi sana. Thumma nantaqil, tuondoka hapa tuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falladhi sabara fi hadhihi dunya, atakayekuwa na subra na kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuifuata, na yote yanayomkabili yatakukabili mengi katika maisha yako, kuwa na subra, ajiri yako iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna amali ambayo Allah ameweka siri malipo yake kama amali ya subra. Qala Allah ta'ala, Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, bighairi hisab. Allah Allah bisabr. Mitihani ni mengi sana. Ahlu sunna leo wafukuzwa katika misikiti, hawatakikaniwi. Kila unapokwenda wewe fulani, nyi watu wabaya sana, nyinyi kadha, nyinyi kadha. Yote propaganda na uongo mtupu, na hakuna watu wenye rahma kwa wanadamu kama ahlu sunnati wal jamaa. Na pamoja na hayo mengi watayakabili ni wawe na subra. Kuweni na subra. Wallahi, lau kama leo watu wangelikubali kwa watu wa batil hapa, msingekaa katika msikiti mfano wa hivi. Leo hapa pangelikuwa na carpet, ukiweka uso wako waweza kuzama chini. Pangelikuwa na mengi mtayaona, lakini ukisimama na haki, umesimama na haki, fa'udda lisabri uddatahu, jiandae kusubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sabr. Na lau kama hii da'wa ingelikuwa haina misukosuko, wangejaa wanafiki ndani yake. Lakini hadhihi ad-da'wa la yabqa fiha illa as-sadiqun, fanas'alu Allah an yaj'alana minhum. Hawabaki katika hii da'wa isipokuwa wale wa kweli, kwa ile mitihani mingi watakayoipata ndani yake. Ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Aktafi bihadha al-qadr wa as'alu Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.
Jazakallah khair.